So moja ya story ambazo zimekuwa zikizungumzwa sana mtandaoni karibia siku hizi 5, 6, 7 zilizopita ni story ya mashangazi. Mashangazi ni wale wamama ambao ni wakubwa kudeti na vijana wadogo. Imekuwa ni issue ambayo kiukweli inachukua discussion, I mean, ime spark conversation huko mtandaoni na watu wengine wameongea ama wametoa mawazo tofauti tofauti. So leo tuko hapa kuzungumza kwa nini pengine tumefika hapa, imekuwaje siku hizi, imekuwepo kwa miaka mingi, lakini nafikiri siku za hivi karibuni watu wengi wameshaanza kuingiza katika mazungumzo. Mashangazi kwa maana ya wale mama wakubwa kutembea na vijana wadogo miaka 18, 19, 20, anatembea na mama ambaye ana miaka 40 maybe, ushaelewa, miaka 45 na umri wa kuendea huko, au sio? Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob. Inakuwaje?
Kama kawa.
It's another beautiful recap, au sio?
Yeah, noma kabisa.
Yeah, man.
Yeah, so issue ya mashangazi imekuwa ni miongoni mwa issue ambazo nafikiri kuna vijana wengi wamekuwa wanazitetea kwamba tuacheni, we are living our life. Wanasema age is just a number. Umri ni kama namba tu. Kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye amekuzidi sana umri sio issue. Lakini wapo watu ambao wameona kama hili sio jambo sawa, kama tunataka kujenga jamii bora yenye afya, hatuwezi tukaendekeza mambo haya, kwa sababu obviously huwezi kutegemea kwamba kuna future kati ya shangazi na kijana.
Wewe, sorry kwanza, wewe uko upande gani?
Mimi sio sawa.
Unaona si sawa au ni sawa?
Kwa
Sio sawa kudate mashangazi.
ukisema sio sawa unakuwa haujaweka vizuri.
Mtazamo wangu sasa. Yeah.
Ukisema sio sawa unakuwa haujainyoosha vizuri. Sio kwamba mimi ni mdau wa mashangazi au napenda mshangazi, sina maana hiyo.
Ndio.
Unaelewa eh?
Maana yako ni nini sasa?
Naomba ninyoshe vizuri sana. Sio kwamba ukisema sawa unakosea, sio sawa unakosea, haimaanishi kwamba natetea vijana kupenda mshangazi au mashangazi. Zamani walikuwa wanaita mashuga mami.
Yeah.
Mpaka Aduli aliimba, najua una pesa na umedata nami, oh, sugar mami, mama kubwa, unaelewa eh?
Yeah.
Sugar mami.
Yeah.
Kwa hiyo wakati huu wanaitwa mashangazi. Umesema hapo kwamba mapenzi sio umri.
Yep.
Unajua ni namba tu.
Umri ni namba tu.
Kwa hiyo itakuwa sio sawa kama ikiwa hivi. Unajua tushashuhudia watu wengi sana wakioa wanawake ambao wana umri mkubwa na wakiishi kabisa vizuri bila shida.
Yeah.
Hata miaka ya nyuma nakuta
Labda niweke sawa sentence yangu. Ninachokisema ni kwamba sio dhambi wala sio kosa kijana wa kiume kuwa na mahusiano ama kumuoa mwanamke ambaye amekuzidi umri, hata kama ni miaka 15. Sioni kama kuna shida. Shida yangu ni hii moja, na ndo hii ambayo inazungumzwa.
Okay.
Mashangazi wanaozungumza ni wale ambao wanatumia pesa kuwarubuni vijana wadogo ili wawatumie kuwafurahisha, starehe zao na nini.
Okay. Okay. Yeah.
Unajua jimama limepambana huko miaka yake yote, limepata hela sasa hivi. Kwa hiyo akienda, tunajua tena mambo ya mahusiano, akiwa na wazee wenzake labda hawamridhishi. Ushanifahamu vizuri. So anataka kijana shababi mwenye nguvu. Kwa hiyo kijana anaingia pale, sio kwamba ameingia kwa sababu amempenda huyu mama ama ana mapenzi, ila ameingia kama sehemu ya kazi, kama ajira.
Okay. Maslahi.
Ushanielewa vizuri?
Hapo sasa hapo nimekuelewa.
Ya, hiyo ndio kitu ambacho nasema sio sawa.
Hapo umeiweka sawa. Kwa hapo umejibu vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo of course kama ikiwa utaingia katika mazingira hayo sasa hivi kiuhalisia, maskani, umeona ukikaa mtaani watu wengi sana wakipiga story, anakwambia ndugu yangu bwana, usawa huu, jua kali hili, upate mshangazi mmoja unakaa labda Oysterbay kule, unakaa Masaki kwenye apartment, unakufungia kule hata nusu yani miezi 6 uonekane huku kwenu huku.
Shangazi unakulea.
Yeah.
Unapotea mazima. Wewe shughuli yako ni kula.
Yeah.
Umeona, anakuhudumia, anakupa chakula, utavaa, utafanya kila kitu, ila wewe kazi yako ni moja tu. Umeona, kuna lugha anasema, Mavoko aliimba mjini msingi kiuno kwenye ngoma yake, mjini msingi kiuno.
Yeah. Vijana wanashinda sana gym siku hizi. Unajua mpaka tena dhana ya ile watu kwenda gym imeanza kuharibika. Mfano wewe unajua unapenda penda mazoezi. So kuna mwingine akiona unapenda penda mazoezi unaenda gym ni kama unatengeneza mazingira.
Asa mimi, sasa, huyu sasa yeye, hamna. Unajua
Unawavutia mashangazi.
Kuna kipindi ilikuwa na upepo mshikaji, upepo na gym sio kitoto.
Gym sana kijana, vipi?
Akawa mpaka
leo na
Mazoezi tu ama kuna kingine?
anataka kubadilisha location. Kuna sehemu alikuwa anapigia kana anaulizia pande za Masaki.
Akaona haina wateja.
Ulikuwa unaulizia sehemu gani ile Masaki? Kuna gym moja isema gym kubwa kinyama eh?
pause.
Hasa unaenda kwenda
Unaona?
Pause.
Masaki kufanya nini?
Iko hivi.
Wakati una gym iko karibu hapo unafanya mazoezi.
Nilivyosema nataka niende Masaki, nilikuwa nataka nibadilishe mazingira kwa sababu ile gym ya Masaki ilikuwa ina sehemu nyingi za punching bag.
Kwa nini, mazingira gani? Hapa hakuna punching bag.
Ipo moja lakini mbovu mbovu.
Mbovu vipi wewe bwana?
Kwa hiyo kule ni nyingi, alafu kule kulikuwa kuna timu kubwa ya wana.
Mbona mlikuwa mnaitumia?
Kwa hiyo ilikuwa ni siku moja tu.
No.
Sasa kwani ngojea,
Ulikuwa unataka kufanya mwezi kabisa.
kwani kuna uhusiano gani ya wa kufanya mazoezi na mashangazi?
Sasa wanaamini kwamba nyinyi watu mnaenda kwenye kufanya mazoezi kwamba mko vizuri. Inawezekana sio wewe, lakini asilimia kubwa vijana wengi ambao wewe hujajaa mwili, ushaelewa, mwili wako uko vile vile, unafanya mazoezi kama afya kama unavyosema. Lakini kuna wengi ambao wanakwenda gym kutengeneza zile muscles na nini, akipata hata shangazi kubwa aweze kulibeba.
Okay. Ili shangazi ichanganyikiwe.
Najua masuala ya kubebana nini, vitu kama hivyo vinawezekana kwa sababu kijana yuko vizuri, shababi, au sio? So asilimia kubwa ya watu wengi wanaokwenda gym, sio wote, wamejitengeneza.
Yeah.
Kuna hiyo picha imetengenezeka, which ni dhana potofu, I mean.
Kuna jamaa mmoja hivi ni content creator hapa Tanzania.
Yeah.
Ye content zake huwa ni kuhusu masuala ya mashangazi. Sijui utaona kuna sehemu labda alikuwa anacheki movie na wenzake afu TV kanazingua. So yupo kwenye mahusiano na mshangazi, mshangazi anatoa kibunda cha pesa, anaambia kaangalieni kwenye VIP session sehemu yoyote na nini.
Nimeona ile. Alafu ni comedian yule.
Anaitwa nani huyo jamaa? So kama unamfuatilia na ni zake nyingi sana fine. Sasa unajua video kama zile zinawaathiri watu wengi sana.
Yeah.
Unajua hii cycle inakuja hivi. Yaani kuna mhitaji ambaye ni mshangazi, alafu kuna anakutana tena na mhitaji ambaye ni kijana ambaye ni handsome, si ndio? Ana mwili mzuri, yani ameujenga vizuri. Lakini unakuta kipato chake ni cha chini ama hana kipato, yani hana kazi ya kueleweka.
Hana kazi ya kueleweka.
Alafu kwa kwenye mahusiano na mtu mzima kama ambavyo umesema sio mbaya, lakini unakuwa wewe na akili zako timamu, unawezaje inakuwaje wewe na mtu mzima ambaye anakuzidi umri? Kuna mtu hapa kuna mtu hapa amewahi kuwa kwenye mahusiano na mtu hata anayekuzidi miaka 5 au 6 7.
Ni kama mamako.
Kuna mtu yote hapa anasema amewahi kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye anamzidi anakuzidi 6 hivi?
Miaka 5, 6, hapana.
Hapana.
Nope.
Sasa ndo nachosema. Yaani kwa mfano vijana kama mimi.
Kuna wengine mwingine amekuzidi, mwingine sio mingi, michache.
Wala ile miaka 5 sio mbaya.
Kuna mtu amekuzidi miaka 5 mzee, lakini ukimwangalia babu
Nimeulize sio mingi lakini nimeulize.
Bado wanasema hivyo.
bado yupo.
Kuna dada mmoja ashaye kuja hapa.
Yeah.
Yule dada alikuwa anafanya, alihojiwa na Kamugisha Irene. Yule dada bwana, ukimwangalia hivi unaweza kadhani ni mdada ambaye ana miaka 25 hivi. 25, 26 hapo.
Bado.
Miaka 5 mbele bado kabisa.
Lakini mzee anakaribia kugonga 40. Yaani mwili wake bado.
So Nimekuelewa unachokisema. So nilichokuwa namaanisha hapa mimi ni kwamba kijana kama mimi nitapenda kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye maybe ni age mate ama ananizidi au namzidi mimi kidogo, si ndio?
Yeah. Yeah.
Sasa mpaka kufikia kuona mtu na akili zako timamu unakuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye umri wako, yani tuseme unaweza kumuita mama, kunakuwa kuna walakini. Unajua mimi ambacho waga nafahamu kwa kwenye mahusiano na mtu ambaye unamzidi umri kidogo ni rahisi kumudu, kumuendesha, kukusikiliza na vyote ambavyo huwa ni positive katika age differences kwenye mahusiano. Lakini kwa mwanaume kuwa kwenye mahusiano na mdada ambaye tunasema ni mshangazi, sidhani kama utasema kwamba ni watulivu, kwamba age yao amefikia muda ambao anahitaji mtu mmoja tu wa kumtake care, mtu ambaye hatohitaji usumbufu kama mtu ambaye uko kwenye mahusiano na age mate. Unajua huwa kuna zile differences ambazo zinatokea, yani kuna mikanganyiko, kuna vita nini, vitu ambavyo huwezi ku experience kwa mtu ambaye anakuzidi age, lakini si hicho kitu ambacho huwa tunakiangalia katika positive situation. Huwa tunachoangalia ni moja kwa moja upande upi ambao unafaidika. Mwanamke ambaye umri wake umeenda anapokuwa anahitaji mtu ambaye umri wake ni mdogo, cha kwanza ni kama anakuwa na mamlaka kwa yule mtu, si ndio? Yaani kwamba unamiliki, naweza muda wote nikamhitaji, si nikafanyaje, nikakemea kitu fulani akanisikiza. Ni kwa sababu ukiachana kwamba umri wake ni mkubwa, financial yuko vizuri. So ni vitu vingi ambavyo anampush. Lakini ukirudi kwa kijana ambaye anakubali kutawaliwa na mtu kama huyo, pia kwa upande wake anaangalia faida gani, kwamba kuwezesha kwenye kila kitu. Hauvuji jasho kwenye kufanya kazi ya mikono, sijui kuumiza kichwa, ni just sexual enjoyment ambayo inakufanya kitu chochote, kuendesha kila kitu chako, kupay bills na kila kitu. So unaweza kuona ni namna gani tupo katika era ambayo vijana kutokupenda kujishughulisha moja kwa moja, lakini pia nafasi kama hizi kuzitumia vile ambavyo wanaona ni kama sehemu ya fursa.
Na wanajishughulisha. Wanajishughulisha, kusema wajishughulisha unakosea.
Na sasa sijazungumzia katika
Unafikiri wajishughulishi?
Shughuli wanaifanya.
Wanachokaga.
Okay, swali ni kwamba tumefikaje hapa? Yaani imekuwaje pengine na kadri miaka inavyozidi kwenda unajua hii issue ndio inazidi kuongezeka, yani watu wanaifanya imekuwa kama kawaida.
Yeah.
Nafikiri unajua ukosefu wa ajira pia imekuwa sababu. Imefanya pia watu wawe wavivu wa kufikiri. Ushanielewa vizuri. Sisi tushakaa sana maisha ya maskani, vijiweni na nini. Tunafahamu story ambazo tunapiga na vijana wenzetu vijiweni, si ndio? Ikitokea mnakaa kwenye kijiwe na hamna issue, hamna mchongo wa kufanya,
Kabisa. Mambo haziendi.
mambo hayaendi, na sio kwamba watu wafanye kazi. Inawezekana pengine mnajaribu kazi za hapa na pale, mambo mzee hayafunguki vile ambavyo wewe unatamani kuwa. Na ukishakuwa kijana unajua unakuwa na matamanio mengi sana. Ukishaona vijana wenzako wanaishi maisha fulani na wewe unatamani kuishi yale maisha. So kuna kitu cha uvumilivu huwa kinakosekana hapo. Kwamba ni trust the process au ni skip the line, kwamba nifanye namna yote hata kama ni shortcut nifanikiwe. Sasa kwenye hapa kufikiria shortcut ufanikiwe ndo option huwa zinakuja nyingi. Wapo ambao watafanya vitu vingine na wengine wanaingia kufanya biashara haramu. Kwa siku matatizo wanaishia jela. Wengine option ndo hayo mashangazi ambayo tunayazungumzia hapa, kwamba mtu anatafuta jimama lake tu ambalo maybe limekumkubalia kuingia kwenye line nini, basi jimama linaweka pesa, kijana anashughulika.
Na maji mama yanatoa sana hela. Yaani kwamba kutoa tu hela litakupangia nyumba, umeona, litakupa gari, utavaa, utapendeza, na mishangazi itakuhudumia.
Yeah.
Ila mwisho wa siku ukilizingua wao kuchukua vitu vyao dakika sifuri.
Ndaka sifuri.
Atachukua gari yake, simu ambayo amekupa atachukua, umeona.
Ni kama you are fired.
Wengine paka viatu, nguo,
Kazi imeisha, unafukuzwa kazi.
Ni kama umeajiriwa.
nini. Yani kila kitu anachukua.
Yeah.
Lakini tukiacha mishangazi, kuna hao wababa, mbaba wapo pia.
Zamani walikuwa wanaitwa no.
Sugar daddy.
Yale matangazo kipindi kile
Fataki.
Fataki eh.
mafataki.
Mafataki,
Yeah, kipindi hicho.
Hapo unajua mimi
Yapo sasa.
Unakumbuka matangazo?
nashangaa ni kwa nini upande huu wanaume hasa kutolewa na mashangazi ni kama imechukua nafasi kubwa kuliko wa baba.
Ndio unaongelewa sana. Kuliko vibabu ambavyo vina date vibinti.
Kwa hao baba
Unajua kwa hivi?
Alafu unajua kiukweli situation iko mbaya zaidi kwa watoto wa kike.
Unajua
I'm telling you.
Mtoto 2000.
Ukiangalia namba ya watoto wa kike hawa 2000 hawa wanaotoka na vibabu ni wengi kuliko vijana wadogo
Yeah.
Kutoka na mishangazi, of
wanaotoka na mashangazi.
Mashanga.
course, yeah.
Kwa sababu gani? Obviously namba ya wanawake ni kubwa, lakini ukiangalia namba ya wanaume ambao wamefanikiwa ni kubwa kuliko wanawake.
Ni kubwa.
Alafu kitu kingine unajua mwanamke mpaka age kisha sogea kuna namna fulani hivi anajiheshimu zaidi. Yaani ukiona mpaka mtu ameamua kuwa mshangazi kuwamendea vijana wadogo.
Yeah. Ni wale wa mama mjini wale.
Yeah, kabisa. So idadi yao inakuwa ni ndogo ukilinganisha na
Sasa
Tena
baba.
idadi ni ndogo, yes.
Yeah.
shangazi mzee linanukia. Marashi nimekupitia hapo, shangazi linanukia kama jini.
Sio mchezo.
Umeona? Shangazi limependeza.
Tulia kijana ni kulea mjini wewe.
Limependeza, limekula zake saa mzee inawaka hivi silver fulani hivi. Ukiangalia pale mzee mpira umepaki mzee range, afu limeandika Shinuna jina lake.
Milioni 3, 5, 10 sio shida.
Yaani kwenye range ile kaandika Shinuna. Yaani mshangazi huitwa Shinuna.
Analipia kwanza plate number.
Yaani umeshangaa mzee umekaa inakuja range pale imeandikwa Shinuna. Nyeusi imetulia afu linashuka mzee jeupe.
Hivi mimi unajua
Shangazi limekula ile. Tulia kwa mzimu nimsifie shangazi. Shangazi kala hereni mzee zinawaka. Ukiangalia shingoni hapo na kidonda hatari, na maanisha chini ya kueleweka.
Gold OG.
Gold OG.
Yeah.
Shangazi mzee limetoa simu mzee, iPhone 10 na ngapi hizi mpya zimetoka hizi?
16
Ana 16 na 15.
16. Umeona?
Eh?
Ukiangalia mguuni limekula kiatu cha maana. Shangazi ngozi mzee hata doa ana. Wafanya mchezo utafika kuona mzimu pale. Shangazi linakukunyeza mzee.
Yalla.
Choka.
Eh. Alafu hapo mzimu ukipiga mahesabu mlo wako uelewi unaendaje.
jini hilo
Mfukoni una shilingi 4000 mzimu. Una buku 4 tu mfukoni huko unadaiwa kodi. Shangazi yenyewe ukiliona shangazi miaka 42 hivi 43, shangazi bado linadai. Wewe unachomoka.
nachomoka sana. Hivi ushakutana hivyo ushauri?
Wewe yaani wewe uchomoki, huyu achomoki.
Wewe unanipangia rafiki yangu.
Wewe uchomoki.
Ah.
Kwa nini unasema chomoka?
Mimi sinamjua kijana wangu.
Oye jamaa anataka kushiriki kwenye akaunti yako.
Hebu mvutie picha ya ushangazi nilokuelezea hapa.
Sasa unaona hiyo picha unasema niivutie?
Mvutie picha ya ushangazi yeye.
Hata nilikuwa siivutii mwanangu. I'm telling you.
Nimekwambia yani wewe unachomoka.
Nini?
Shangazi kama ile ambayo nimeelezea hapa.
Unajua ingekuwa zamani.
Na tulia kwanza, wewe uchomoki bwana, nini
Lakini kwa sasa hivi hapana.
Ngoja turudi kwa upande
bwana
Zamani sawa
wako.
wewe
Kwa upande wako
ingewezekana.
Nani?
Kwa upande wako unachomoka uchomoki?
Mimi binafsi sio vitu vyangu.
Sasa mbona umeongea kwa hisia? Yaani umeongea kitu kama unataka wengine tushiriki huko.
Mimi namuelezea shangazi ambaye anawachanganya vijana. Kwa hiyo Ndugu vijana wangu nyinyi
Acha uongo, acha uongo.
Tunajua, sisi tunajua.
Acha uongo.
hamwezi kuchomoka
Nilikuwa nasema hivi, moja ya hasara ambayo huwa inatokea kwa watoto wa kike ambao wana umri mdogo kujihusisha kwenye mahusiano na wababa ama vijana wa kiume kujihusisha na mashangazi.
Yeah.
Unajua mtu anapokulipia kila kitu anakutawala kwa vyovyote vile. Mtu kama ana magonjwa ni rahisi sana kukuambukiza, hasa sijajua upande wa statistics waga zinakuwaje.
Kwa sababu huwezi kuwa na power ya kumwambia kacheki kacheki kile.
Yeah, huwezi eti hata kama mkikubaliana kupima ana uwezo wa kudanganya majibu.
Yeah. Yeah.
Unaona? Na unaweza ukasema kwamba mkutane naye yani kujamiana, alafu akakwambia hatutumii kinga. Utakataa umeshakula kila kitu chake.
Alafu anakuambia hivyo, ukiangalia kwenye bedi pale kuna kama milioni 15 zimelala tu, hazina kazi.
Yeah, yani ukiachana hivyo hata kama hajakupa kuna vitu vingi kesha kufanyia sana. Sasa unafikiri kwa nini usiingie mkenge, na mwisho wa siku yanakuwa ni majuto. Ndio maana mimi waga naona kama hizi statistics ambazo waga zinakuwa zinatoka sio maambukizi ya virusi vya ukimwi, niona age ya vijana wadogo ndo kama inazidi kuwa kubwa.
Yeah.
Lakini jaribu kuangalia sasa ni sehemu gani ambayo ni moja ya chanzo ambacho kinapelekea uwepo wa maambukizi kama haya. Naamini pia hii ni sehemu ambayo janga ni kubwa sana.
sana.
Sure.
I'm telling you, yeah.
Hiyo ni noma. Alafu unajua ukiangalia namba kubwa pia hata ya wanafunzi vijana wa mavioni hawa, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, inakuwa ni riski sana kwao kupata
Yeah.
I'm telling you.
maradhi, kwa sababu pengine pia unajua maisha ya chuo ni magumu sana.
Unasema hivyo, juzi nilikuwa nimeenda kufanya service ya gari yangu, nilikuwa naenda kurekebisha baadhi ya vitu. So wakati natoka niko na fundi garage, tukawa tuna test gari. Garage ambayo nafanyia naendaga kama gari yangu imepata shida naendaga ni Kijitonyama. So kutest mara nyingi wanapenda kutumia barabara ile ya ardhi chuo, inakuja mlimani, inaenda kutokea kule sijui wapi kule.
Goba goba huko.
No, so Goba.
Kichangani huko.
Inapita Changanyikeni, inaibuka Kimara ile Morogoro Road kule.
Changanyikeni huko.
Wanapenda ile kwa sababu ina vilima afu haina magari mengi. Kwa hiyo unaweza kujaribisha kujua gari iko sawa ama vipi.
Okay.
So wakati tunaenda nikakutana na mshikaji wangu Mwaisa. Mwaisa huyo mtu mbadi. Ni aje naje shwari, wapi hivi? Basi poa, tukawa tumeondoka naye pale ni hivyo. Tu katika kutest ndio tunafika pale, kanaambia bwana watoto chuo wamekuja, ndo wanaingia sasa hivi, wale first year ndo wanaingia wengine kujoin yale damu mpya na nini.
Yeah.
Sasa ukisikia stories za hizo unafahamu kipindi kama hiki ndo wanaume wengi sana wenye hela zao. Vijibaba, vijana pia, madingi wale.
Wanatega sana kule.
Sio kutega, yani ndo muda huu wanazurura sana pale chuo kuangalia wale first year wote wale.
Yes, ndo maeneo yao hayo.
Yani kama simba swala wamwagika
New
Ndio hivyo, ndo zao.
pale.
wanakuja kwa new species, au sio?
Wale watoto first year wote wale. Sasa vile kwa sababu vimekuja mjini, vingine maskini Mungu ametoka mkoani huko, maisha labda magumu, unaelewa.
Yeah, man.
Unakutana na jibaba huko lina miela yake, lina kurubuni, unakubali. Lakini mwisho wa siku ni kwamba ili jibaba limekuwa ameshapita njia nyingi sana, ameshafanya mambo
Ameshapitia vitu vingi.
Limekubu.
mengi sana, ana magonjwa yake muda mwingine, ana mambo yake mengine ya ajabu. Unajikuta mtoto mdogo mwisho wa siku unaharibikiwa, inakuwa mzigo kwa wazazi wako na familia yako kwa ujumla. So nafikiri yeah.
Unajua Chris, sometimes ukiachana kurubuniwa, kuna watu nimeona wanafanya kama trend. Yaani kwamba tayari hii kitu imekwisha kuonekana ni ya kawaida. So mtu akija kuona
Na mbaba wangu.
Yeah.
mtu mshangazi kaja kumfuata, anaona hii ni bahati kwangu. Yaani kwa sababu amekwisha kusikia story na nini, ama watu wako karibu, kuna mtu anapiga story bana, mimi kuna mtu fulani ananiwezesha bana. Yaani si hivi unaona hii si nini?
Anaweka mjini.
Yeah, ana solve baadhi ya vitu na nini. Oh man, ikija kamtokea mtu mwingine hawezi
Unajua hata
Alafu hiyo kitu nimeona kama dando iko sana, unajua.
akawaza mara mbili. I'm telling you.
Mikoani huko sio sana, hata kama ipo sio sana.
da bwana kuna fujo nyingi sana.
Dani ni kama kapu la kila kitu mzee.
Unajua hata wasanii wengi vijana ndio maisha yao kulelewa na mishangazi.
Wanalelewa. Kuna wengine tunawafahamu pia wanetu tunawajua.
Hivi watu wa mtania wanasema anti ni mshangazi kwa Kusa.
Waneno ya.
Ni kweli?
Of course anti ni mkubwa wa Kusa, kwani uongo?
Sema anti wa kitambo unajua.
Anti legend. Anti umeanza kumwangalia anti zake yuko shule.
Wakati huo ngoma ile
Kusa alikuwa wapi kipindi hicho?
kwa Mbumbuli huko Lushoto kwao. Kwa sababu kaangalia ngoma ile ya Matonya, Spare Tire. Mule ilikuwa ni anti ndio video queen, unakumbuka?
Yeah.
Video afu kitambo Spare Tire babu.
Hebu tuangalie list ya vijana ambao wanaweza kusema date na shangazi zao.
Kusa.
Kusa mwingine nani?
Mbona umemwanza mapema sana mambo.
Asa ndo ambaye tunamjua yuko na mshangazi.
Richi Mitindo na Opa vipi?
Mshangazi pia.
Mshangazi.
Richi mdogo pale.
Hata shule na yule jamaa aliachana naye yule nani?
Shangazi.
Sasa shishi ndo legend huko.
Shishi na Rome. Sema Rome kwa sema shangazi kweli kweli.
Shilole.
Yule mshangazi kweli kweli. Sasa yule tafsiri ya mshangazi.
Dadako atakunyima chakula siku ukienda pale.
Dada yetu Shishi hivi kipindi kile Dogo Janja na Uwoya shangazi.
Shangazi.
Umeona eh?
Kuna wakati Meja Kunta alikuwa na mama fulani hivi kipindi kile mpaka wakaenda sijui mpaka polisi sijui nini. Unakumbuka mdada yule? Mshangazi ndio fulani hivi, mshangazi mmoja mzuri huyo.
Sema hata nasikia mwanaetu wa yala we yala we inauma. Ilikuwa mambo yake enzi zake.
Aslay.
Sure.
Mshangazi.
Story rumor has it kwamba yeah, so alikuwa yani rumors ilikuwa ndio nasema, na sio kwamba yeye alikuwa anawataka.
Itakuwa alikuwa na mshangazi. Kwa hiyo mzee wa mishangazi. Hasa mishangazi inapenda
Wamama wengi walikuwa wanamsumbua.
Asilimia kubwa yake inakuja, sio kwamba unaitafuta hiyo.
wasanii. Divoice na Ludiva.
Ah, ila baba tena hiyo no discussion.
Asa yule simuonaye pia.
Ludiva na mzadi voice.
Serious.
So serious, kwani ukiangalia umri wa Ludiva na Divoice unaonaje?
Unaonaje? Kwa sababu mwanamke akifikia umri wa miaka 17, 15, anapata mtoto.
15, 6 hapo.
Kwa hiyo naamini ukiangalia hata umri wa Divoice na Ludiva ukiangalia hapo tofauti ya miaka.
Wema na Whozu.
Mshangazi kabisa, shangazi kabisa. Kwa sababu wewe unajua mdogo sana.
Whozu mdogo. Kuna video moja ya Whozu anacheza wimbo wa ule Sangolo, anana wa Diamond, kapo shule sijui.
Kwa chuo sijui
Yeah.
Unajua mbaba anahitaji mtoto wa kike ambaye ni umri wake ni mdogo, kwa sababu sisi wanaume hata kama age ukiwa umekwisha kuzoea kiaje na nini, si ndio?
atuzeeke haraka.
Utahitaji vitu fulani hivi ambavyo vina uburudisha moyo wako. Same kwa mashangazi pia. Yaani shangazi anaona akiona kijana mdogo anakuwa na nguvu. Unajua kitu kikubwa ambacho mashangazi waga wanahitaji ni inaitwa satisfaction, yani kuridhishwa kimapenzi.
Yeah.
Sasa unaridhishwa na nani? Huwezi ukaridhishwa na mtu ambaye yuko aged sana, kwa sababu unajua tayari nguvu na nini, mambo mengi. Vijana ambao bado wanakuja nguvu yao ni kubwa sana. Huku ndiko ambako wanaweka nguvu kubwa sana, kwa sababu sasa ndo nachosema.
Kuna baba sio poa. Kuna baba sio poa pia.
So ni baba sio poa. Kama ingekuwa hivyo usingekuwa unaona wimbi achana trend.
Trendi tu.
Hiki ni kitu ambacho kinachukua nafasi leo, kesho na kuendelea huko.
Na sio.
Amini nakwambia.
Shida ni kwamba mama akiwa na baba mwenzie hawezi kumcontrol. Umeelewa eh?
Nataka kuendesha.
Akishakuwa na kijana ni yule ambaye sasa hivi I don't need you, ondoka na mambo yangu nafanya.
Sema
Hata gameplay, mimi nakwambia hata gameplay
Baadaye unapigiwa simu njoo.
Sema hata mimi ninavyojiona nilivyosema hapo.
haiko hivyo.
Mimi siwezi kuwa na mshangazi hata kidogo, kwa sababu mimi sipendi kupelekeshwa. Eti kwamba unanipa hela sijui hivi hivi yani.
Ah, sasa kwa sababu sasa hivi unajikimu, unajimudu.
Sasa
Hata kama yani sasa hivi maisha yako yako vizuri. Ushanielewa? Hapa mzungumzie kijana ambaye hajui kesho kula yake itakuwaje.
Ni misala nyumbani wanahitaji push kitu, sio nini.
Ushanielewa? Nyumbani familia yake inamtegemea. Ushanifahamu vizuri?
Ndio ile ngoma ile wimbo ule wa Kigwena yule alipata malo jamaa, sijui familia yake ilikuwa ni maskini, akapata mama
Kijana huyo anakutana nayo fursa, unafikiri anaacha?
Jamaa kajilipua.
alikuwa na hela, jamaa akajilipua kwa na yule mama kumbe kaathirika, akampa maradhi, jamaa akapata HIV. Lakini jamaa aliingia kwenye mahusiano na mama kwa lengo la kusaidia
Home.
Familia.
familia yake.
Yeah.
Say.
Umeona, jamaa aliimba kitambo sana hiyo ngoma. Kwa hiyo utaona kabisa masuala ya mashangazi imeanza kitambo.
Yeah.
Wakati huo mashuga mami anakuwa na kijana, kumbe maskini jimama lina maradhi yake, anataka kukuua, unaingia kwa sababu ya shida za kifamilia.
Kwa nini uingie?
Yeah, so sisi tumesema ya kwetu na wewe pia una nafasi ya kusema ya kwako chini kwenye sehemu ya comments.
Shida.
Issue ya mashangazi vibabu imekuwa ni miongoni mwa story kubwa sana ambazo zimezungumzwa huko social media. Wewe unawaza nini? Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ilikuwa ni recap. Thank you for watching. See you next time.